Ebana, what's popping, what's trending ndani ya mitandao ya kijamii. Kumekuwa kuna habari kubwa baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Club Africain kumalizika na Yanga wakitoka sare ya 0-0, maana yake hawakufungana. Ni mchezo ambao uliopigwa na Club Africain, wameonyesha kuwa kama wapo ugenini na wanahitaji matokeo ya sare tu, ila Yanga timu yao imeonekana kuwa haina fighting spirit kabisa ya kutafuta matokeo na wanacheza mpira wa kawaida. Yanga kwa hivi sasa katika swala la kimataifa, ukiangalia mechi dhidi ya Al Hilal jinsi walivyocheza ni kama walivyocheza dhidi ya Club Africain, manake wanaonyesha kuwa wao ni bado underdog, wanacheza kama underdog, manake ni timu ndogo. Ushindi kwa leo ilikuwa ni 2% kwa 10. Manake ukiangalia Yanga jinsi hata wanavyotengeneza nafasi zao, nafasi zilikuwa chache sana ili kuweza kupata mabao. Hawakuonyesha kama wanahitaji mabao wala kushinda mechi hii. By the way, Yanga wanahitaji kufanya mchakato ama kufanya process, na mchakato huu huwa ni hatua kwa hatua, wala usitake pupa, manake mwaka jana ama msimu uliopita walitolewa mapema kama hivi, na msimu huu bado wana mechi ya marudiano kule Tunisia. Pia wasipokuwa makini wanaweza wakatolewa mapema kwa sababu ya mchezo wao hapa nyumbani wameshindwa kucheza vyema ama kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo mchezo wa ugenini unaweza ukawa mgumu kwa upande wao.
By the way,
Wakati Yanga wapo katika mchakato huu, wana wimbi ama wana wachezaji wengi ambao ni mapro ambao umri wao ni mkubwa, manake wa mapro hao baada ya misimu miwili wanaweza wasiwepo katika project ile ambayo itakapokamilika. Kwa hiyo hili ni swala gumu, wanabidi warudi tena mezani ili kuweza kuangalia kuweka mikakati migumu ambayo itakuwa ni mikakati mikali sana dhidi ya wapinzani. By the way, mapro wengi umri wao umesogea, na hii ni alarm kwa viongozi kuweza kurudi tena sokoni kutafuta vijana ambao watakuja baada ya miaka miwili ama misimu miwili kupita, project itapokuja kukamilika wataweza kufanya vyema katika michuano ya kimataifa na kuweza kurudi katika kasi ambayo ipo kweli kweli. Hayo ndo alikuwa machache ambayo George Ambangile ameyashauri, ila usisahau kusubscribe, pia unaweza ukalike ama kucomment FS Sports. Karibu sana.